Dakika 90 zimemalizika mchezo wa Taifa Stars pamoja na Ethiopia. Nipo na baba yake Ally Kamwe, ni shabiki mkubwa sana wa mpira miguu. Mzee, kwanza mpira umeona?
Mpira nimeuona je. Mpira nimeuona, lakini kuna makosa kidogo kidogo, japo hatujui mpira, lakini kuna makosa kidogo kidogo tumeyaona. Wamechelewa sana kumtoa Balua. Balua amepoteza mipira mingi bila sababu. Nafasi muda alioingia Mudathiri, angeanza Mudathiri na hisi angeleta mabadiliko ambayo tulikuwa tunategemea. Yeah.
Okay, tumeona kipindi cha kwanza Stars ilikuwa hawafiki sana langoni kwa Ethiopia, lakini Ethiopia wameingia na style ya kuingia sana kwenye miguu ya Taifa Stars. Huenda hii ikawa imewatoa mchezoni na kutopata matokeo.
Jambo la kwanza tumeingia kwenye mfumo wao. Wao wamecheza mpira wa kudefense, wa kukaba zaidi ili wasifungwe. Na sisi tumecheza mpira wa kujikaba zaidi ili tusifunge na tusifungwe. Kwa maana hiyo nahisi bado kocha combination ya kufanya tupate magoli bado hajakuwa nayo. Pale mbele bado panahitaji wakongwe walioona kwamba hawana nafasi. Samatta bado ana nafasi, Msuva bado ana nafasi. Na mimi ningeshauri nikiwa kama mpenzi, nafasi ya Valentino Mashaka hapa pia inaonekana.
Inaonekana anaweza akacheza vizuri.
Inaonekana. Anaweza akaleta matokeo kidogo na nafasi yake.
Kwenye kundi letu kuna Taifa Stars wenyewe, kuna Ethiopia, kuna Guinea pamoja na DR Congo. Tunaweza tukamshuhudia Mayele mwezi wa 10 hapa. Tahadhari gani ambayo unawapa viongozi pamoja na wachezaji kuelekea kwenye hili kundi?
Kwanza kabisa tulikuwa tunahitajika pointi 10 ili tuweze kupata nafasi. Tushapoteza pointi 2. Kwa hiyo sasa hivi tuna pointi 8. Kwa jinsi ninavyowaona, nafasi ya kusonga mbele inahitaji kazi ya ziada kidogo. Kazi ya ziada haswa kwa kocha.
Lakini ndio mchezo wa kwanza huo.
Na ndio tulikuwa tunahitajika tupate pointi 10, na ndio mchezo wa kwanza. Inatakiwa tuangalie na matokeo ya wenzetu. Endapo tutaendelea kucheza mchezo kama tuliocheza leo, tutapata kazi ya ziada. Kocha bado hajapata mfumo wa kuingia kwenye 18 ya adui.
Nikushukuru sana.
Asante sana.